Stahili kuwepo katika Simba Sports. Mkiwachagua wanaweza wakafanya kitu kizuri, lakini sio eti kukaa Simba imefungwa, hafai, viongozi hatuwataki. Viongozi hao hao ndio wanaowapeleka wachezaji kuwasafirisha, kuwapeleka Mwanza, kuwapeleka wapi, kuwasogeza wapi. Ahmed Ally huyo huyo imefikia hatua yeye ndiye anayeweza kukaa, Simba inafungwa anasimama Ahmed Ally peke yake anazungumza. Inafika sehemu mpaka unakaa unamuhurumia. Ni mshikaji, unakaa tunasema bana hapa bwana jamaa kama amemsusia timu. Kwa nini? Kwa sababu inafika sehemu au viongozi hawaonekani. Hawaonekani sio kwa sababu hawapendi. Wanatukanwa, wakitoka hadharani mashabiki wanawatukana. Ahmed Ally ndo ameshakuwa suluhisho lao mashabiki. Ahmed ndo anatoka kwenda kuzungumza, jamani msiwe na shaka, tufanyeni hiki na hiki na hiki na hiki. Watu wanakaa wanatulia. Sasa isisubiriwe mpaka Ahmed Ally aje kusema. Wewe shabiki mwenyewe kuwa mtetezi wa wachezaji wako.
Bwana Mboto, kuna issue ilizuka baada ya mechi ya Mamelodi Sundowns na Young Africans nyumbani, Yanga kutoa sare dhidi ya Mamelodi, lakini Simba kupoteza bao moja dhidi ya Al Ahly. Bwana, mchezo wa marejeano ambao Simba awacheza Misri, Young Africans akawacheza Afrika Kusini, ikazuka mjadala kwamba serikali baada ya kutoa gari Young Africans mashabiki wao 48 kwenda kwa Madiba. Ule mjadala wewe Mboto uliupokeaje kwa namna jicho lako wewe ulivyoona kwamba kuna sehemu kwa kuna shida?
Mimi shida naiona inaletwa na Simba wenyewe.
Simba ndo wana shida.
Simba ndo ana shida. Unajua, kwanza nikwambie Yanga imejipata. Hilo la kwanza. Yanga ni mtu ambaye au ni timu ambayo ilikuwa ikijifunza. Kumbe wanafanya hiki, wanafanya hiki. Yanga hadi hapo, hadi kufika robo finali ni uwezo wa Mwenyezi Mungu tu, kwa uwezo wake amejalia Yanga hivi. Target ya viongozi wa Young Africans na wachezaji ni kufika makundi. Yanga ikafika makundi, Yanga ikafika robo finali, hatimaye Yanga ikafika nusu finali, inacheza na Mamelodi. Imecheza watu walichokuwa wanadhania kwamba Mamelodi anaweza akaifunga Yanga goli kuanzia 7, 8, 9, lakini matokeo hayakuwa hivyo. Yanga akafanya vizuri, akapambana mpaka Mamelodi wanasema yes, nyinyi mna kitu. Leo Yanga anatakiwa kusafiri kwenda kwa Madiba. Source imeanzia kwa Simba kuhusu masuala ya serikali kutoa pesa. Unaambiwa mpaka sasa mechi inachezwa ya Yanga na Mamelodi kabla haijachezwa ya hapo uwanja wa Taifa.
Ndio.
Mashabiki wa Simba muda wote hawakuwahi kuizungumzia Simba na Al Ahly.
Hawajaizungumzia.
Brother, mechi iliyokuwa iko mtaani ni mechi ya kwamba Simba wao walikuwa wanasema hivi, ukiwauliza wanakwambia hatuizungumzii Simba kwa sababu Simba imeshafuzu, Simba ameshampiga, ameshacheza na Al Ahly, tunamjua vizuri sana, hatuna sababu ya kuizungumzia Simba. Wakaweka nguvu zao kuizungumzia Mamelodi. Sisi hivi mpaka serikali ikaingilia kati kuambia msivae jezi za Mamelodi, mnatakiwa mvae jezi kama wewe ni shabiki wa Simba, vaa jezi yako ya Simba. Serikali waliingilia kati baada ya kuona story imekuwa nyingi mpaka mzee Ndumbaro anakuja kuyazungumza, muda umepita brother. Wale sasa wamesababisha serikali ielewe kabisa kwamba mechi ni moja. Yaani mashabiki wa Simba wakasababisha kuonyesha kwamba mechi ni moja tu. Mechi ambayo imechezwa ni ya Yanga na inayochezwa ni ya Yanga na Mamelodi. Mechi ya Al Ahly haizungumzwi. Ukienda mitandaoni wachambuzi wanaizungumza mechi ya Yanga na Mamelodi. Ukiingia mitandaoni washabiki wa Simba wanaizungumza Yanga Mamelodi. Ukizungumzia, ukikutana sijui na watu gani, kila sehemu mada ni Yanga Mamelodi. Uongozi wa Yanga ukatumia advantage ile ile kwenda kwa uongozi wa serikali. Tuna shida ya kusafiri, tunahitaji mtusaidie kusafirishia watu wetu, tukipata bajeti ya kiasi fulani tutakwenda. Uongozi umetoa, viongozi wa Simba hawakwenda. Wamekwenda wakati tayari muda umeshakwenda. Lakini ukumbuke hao watu wanatakiwa kusafiri kwa ndege wa Simba. Yanga amepewa milioni 42, Simba anatakiwa kupewa milioni 42 ile ile. Kwenye milioni 42 wanasafiri watu wangapi? Yanga ameenda watu na watu kwa sababu ni basi limetiwa mafuta, watu wameondoka. Lakini Simba hawawezi kwenda wengi kama watakavyokuwa wamekwenda Yanga kwa pesa ya serikali. Kwa pesa zao wanaweza wakaenda, kwa pesa ya serikali hawawezi kwenda kwa sababu wamechelewa kutoa taarifa, lakini pia safari yao inahitaji ndege.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi niseme next time kwa Kiingereza,
Hapa sasa Kiingereza hapa.
kwa Kiswahili, muda mwingine au mara nyingine watu wakome.
Wakome kuizungumza Yanga kukiwa na mechi ya Simba na Yanga wakati mmoja, yani Yanga anacheza huku, Simba anacheza huku, au Yanga anacheza siku fulani, Simba, kila mtu aizungumzie timu yake.
Kila mtu azungumzie timu yake.
Yanga walitumia muda mwingi kuizungumzia timu yao.
Ndio.
Ule muda walioizungumzia timu yao ndio muda ambao uliwafanya serikali kuamini kwamba mechi ni moja. Mama Samia kakaa kwenye kiti chake na meza yake, anajua kabisa kwani wanacheza nani na nani?
Akajua anacheza Yanga tu.
Ah, Yanga na Mamelodi. Mama Samia hata ukimkurupua saizi nina uhakika. Mfate Mama Samia, nenda kamkurupue mama. Hivi mechi za mwanzo ulikuwa unajua kabisa nani anacheza? Atakwambia Yanga na Mamelodi ndio walikuwa wanacheza. Ukimwambia Al Ahly atasema Al Ahly na Simba haikuzungumzwa, sijui.
Ndio.
Mama sio mtu wa mpira ujue. Ushanielewa? Au hujui mpira ujue. Lakini anaposikia taarifa za anaposikia ana support kwa sababu anapoona kuna uhitaji.
Ila yeye ana support. Hapo hapo kwa sababu
Inawezekana usiwe mtu wa mpira. Mama yako mzazi alikuwa anakusupport wewe, mama tunaenda kucheza mechi sehemu fulani, mimi njumu sina. Anakununulia viatu, lakini hizo njumu zenyewe hazijui.
hajui hata njoo.
Mpira wenyewe haujui, mama yako alikuwa anakusaidia. Kwa hiyo Mama Samia kutoa ni sehemu yake, kwa sababu sisi ni wanawe.
Ndio.
Ushanielewa? Lakini mama aliweza kuifikiria sana Yanga na Mamelodi kuliko ni Simba na Al Ahly, kwa sababu mashabiki wa Simba walikuwa wanaizungumza sana mechi ya Yanga na Mamelodi, sio Yanga na sio Simba na Al Ahly. Umeelewa? Ile sasa imefanya watu wengi wafikirie hivyo, mpaka kuna watu hata muda walisahau. Yanga ameweka viingilio vyake, waliokuwa wanapiga kelele, kwa nini waweke viingilio bure? Kwa nini waweke viingilio bure? Ni mashabiki wa Simba.
Ndio.
Umenielewa vizuri eh? Yaani sio shabiki wa Yanga alienda kulalamika. Lakini hao hao mashabiki wa Simba, Yanga alikuwa na ile siku yake wanaita wiki ya wananchi. Wiki ya mwananchi. Yanga waliweka kiingilio kikubwa, mashabiki wa Simba ndo wakapiga kelele, yani Yanga hawana huruma kabisa na washabiki wao. Hawana huruma, hawawapendi, wanawekea viingilio vikubwa. Yanga akaweka viingilio vikubwa, mashabiki wa Simba wakacomplain, wakapiga sana kelele. Mechi ikachezwa Yanga na Kaizer Chiefs kama unakumbuka.
Ndio. Ilikuwa ni kiingilio shilingi 10,000 nakumbuka.
Yanga na Al Ahly na nani na Mamelodi. Yanga wamejifunza kwamba tuliwahi kupewaga ushauri, maneno mazuri yachukue. Yanga kaambiwa na Simba, kwa nini wanawekea kiingilio kikubwa mechi kama hii? Yanga akasema sio sasa kiingilio kabisa, tunatoa, tunaweka bure.
Kufanya bure.
Ile bure Yanga wameenda wameingia uwanjani wamecheza mpira, Simba wakaanza kusema hao wanapenda vya bure, wanapenda vya bure. Hiyo bure Yanga, viongozi wa serikali nao wakatambua ule ubure wanaoutaka, wakajua kabisa kwamba Yanga si inataka bure. Jamani, unajua Yanga haina hela jamani. Hebu tuwabebeni watu wao, tuwapeni hata milioni 42 wasafiri na watu wao waende zao South Africa. Wakati huo viongozi wa Simba wao wakiwa wamekaa. Sasa sisi watu wa bure tumepewa bure kusafiri bure, bado unalalamika tena. Sijui sisi tutende nini au viongozi wa Yanga watende nini ili hawa mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba wasizungumze. Kama ningekuwa kiongozi wa serikali, ningekuwa kiongozi mkubwa wa serikali, kwanza ningekamata wale mashabiki wa Simba waliokuwa wanaitukana serikali.
Ndio.
Kuna watu wamekaa wanazungumza maneno mabaya kabisa, mpaka imefikia hatua kuna watu wanasema kwamba serikali viongozi sijui ni chawa, sijui kuna maneno.
Sema Ahmed Ally amesema kwamba serikali imesafirisha machawa kwa ambao wana beg timu yao kuwapeleka South Africa.
Mashabiki wa Simba wakaja wakazungumza, kwani kitu gani? Sisi hatutaki hivi. Wakatukana. Wengine wanaongea maneno mabaya kabisa, na zile video zipo mtandaoni. Mimi natamani kuona serikali irudi sasa kwenye nyie waandishi. Wewe kama uliwahi kumuhoji mtu na akaweza kutukana, tunaitaka ile clip, alafu utuambie huyu mtu ulimuhoji akiwa wapi, ili kwanza kukomesha hii tabia ya kutukana tukana, kwa sababu wewe unakuja kuitukana serikali pasi na kujua kwamba au viongozi wako walienda kukutana na uongozi wa serikali, wakawaambia kwamba tuna shida ya kusafiri kwenda Misri.
Ndio.
Viongozi wako walienda? Kama viongozi wako hawakwenda, sio kosa la serikali. Unatakiwa kuitukana timu yako na viongozi wako, lakini hutakiwi kurudi kwenda kutukana uongozi wa serikali kwamba hawa waziri sijui kafanya nini kafanya nini kafanya nini. Yaani sawa sawa na sisi mzee nani, rais wa TFF nani, Wallace Karia.
Wallace Karia ndio.
Mechi ya Yanga na Mamelodi inataka kuchezwa huku kuna mechi ya Simba na Al Ahly. Alithubutu kutamka neno akasema kwamba tutavaa siku ya mechi ya Yanga tutavaa jezi za Simba na siku ya Simba tutavaa jezi za Simba.
Alisema?
Alilitamka hilo neno na clip ninayo, kama unataka nikupe.
Hebu ionyeshe.
Nitakupa mimi.
Tuonyeshe hiyo clip.
Unataka nikupe?
Clip ndio. Mboto, sehemu gani rais amesema kwamba mechi ya Yanga na Mamelodi watavaa jezi za
Kaka, ukiingia Wewe hujaingia, wewe unanichota tu Mbeya, lakini unayajua haya yote, ila tu wewe unachotaka unaogopa kufungiwa na TFF.
Hebu sikiliza hiyo clip.
Wewe unaogopa TFF wasije wakakufungia. Naenda kuitafuta hapa ile clip, Wallace Karia, Wallace Karia, Wallace Karia, Wallace Karia, Wallace Karia, Wallace Karia iko wapi huyu mzee jamani?
Haionekani.
Atakuwa mtu wa Tanga amefanya mambo yake.
Handei au Handei.
Huyu sijajua ni Tanga ipi. Lakini Wallace Karia alithubutu kuzungumza huyu hapa.
Na waziri tutaongoza Watanzania, tutakuwepo viwanjani, na siku hiyo mimi na waziri tutavaa jezi za hiyo timu inayocheza siku hiyo. Kama ni Simba tutavaa Simba, kama ni Yanga tutavaa Simba. Ingawa.
Umesikia maneno?
Alikosea. Mbona kama mshoni hapa kama vile ame nini? Amekosea.
Mjasiri aache asili yake. Huyu mzee Simba.
Ndio.
Wallace Karia Simba kabisa, tukubali hilo. Mama Samia ana clip alishaizungumza akasema kwamba nilimuuliza mtu fulani, Mama Samia ile clip ngoja nitaitafuta. Alisema kwamba mtu fulani anasema yeye wa Coastal Union lakini sio Coast, yeye ni Simba. Tena alizungumza hiyo kauli siku ambayo Yanga imeitwa Ikulu kwenye chakula cha pamoja baada ya kutoka Algeria, brother. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo Wallace Karia, mimi naomba nikutetee wewe hujui lolote. Usije ukafungiwa clip nani zako ukaambiwa usije ukawa usiende kushuti pale ndani uwanjani.
Twende uwanjani. Ndio.
Lakini hata wakisema hivyo sisi tutaandamana wakuzuie wao nani bwana?
Ndio.
Ule uwanja wa serikali wasituchanganye.
Ndio.
Kwa sababu mpaka sasa hivi uwanja wenyewe kwanza mchafu, tunaingia vyooni mavyoo machafu mabovu kama kitu gani sijui.
Ndio.
Ushanielewa vizuri?
Ndio.
Uhalisia upo ni kwamba Yanga amepewa nafasi ya kusafiri kwenda huko kwa sababu Yanga alienda kuomba.
Ndio.
Simba hawakuomba.
Akuomba.
Ukiwa mtandaoni unaitukana Yanga. Serikali inawapa hawa ni ombaomba. Sio nani, moyoni mwako unataka kuwaomba serikali. Yaani moyo unaomba, alafu mtandaoni unaenda kuitukana serikali kwamba kwa nini inafanya hivi.
Ndio.
Serikali gani inaweza ikakupa hiyo hela?
Ndio.
Hakuna serikali itakayokupa hiyo hela. Na serikali waliwaambia kabisa mlichelewa kuja kuleta taarifa. Kwa hiyo wasitafute kisingizio, sie sisi tuli fyoko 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 tulienda sijui Misri kwa pesa zetu, waende kwa pesa zao. Hata wapo watu wa Yanga walienda Misri pia pale pale Misri ambao wao wanatoka leo, wao wenzao wametoka juzi. Kwa pesa zao, kwa gharama zao. Serikali imeingia imetoa hivi. Walituita omba omba, walituita ni watu ambao tunapenda vya bure. Serikali imetupa bure.
Ndio.
Tunasafiri bure bila mashaka. Bado naogopa mimi kwa sababu tu nilikuwa na ratiba ya shooting brother. Lakini bila shooting na mimi ningeungana na watu.
Sija kuona Mboto.
Ningeungana na watu na mimi ningekuwa mmeniona South Africa.
Na ungeenda kwa Madiba.
Madiba ningekichafua kunjani mfe.
Sababu mwandamizi pale nafasi yako ikowepo tu.
Abantu bazuru, kwa sababu kwanza furaha yangu tunaocheza nao rangi zao kama zetu. Yani wao kama sisi, alafu kwao kama kwetu. Si unanielewa?
Au sio?
Kwa hiyo mimi niwaambie niwafunze next time. Mashabiki wa Simba, acheni kuizungumza Yanga kukiwa na mechi mbili za pamoja. Mnawachanganya malaika. Nyie ndio ambao wewe una gari unaenda kuegemea magari ya watu. Unakaa kwenye Land Cruiser, ngoja kwanza. Unaegemea Land Cruiser hivi kali kishenzi, yani umeliegemea ili uonekane gari yako.
Ili uonekane wewe.
Malaika wa kheri ametumwa kuja kukufuata wewe. Anachojua anajua kwamba huyu bwana hii gari yake anacho bwana, tusimpe gari.
Kumbe anacho. Kumbe una.
Kumbe wewe una umekaa tu pale umevimbisha mishavu yako, umekaa zako hapo, alafu una nani? Ndio Simba walichokifanya, wamemchanganya malaika wa heri. Malaika wa heri ametegemea kabisa kwamba Simba wanacho.
Ukamkuta hana kitu. Kamkuta anacho.
Anacho. Kwa hiyo kumbe anacho kwenye mitandao, akirudi huku ndo hayo hayo maswala nani. Bwana asofa kafaa bwana.
Kwa sababu hajaomba, kwa sababu watu wakajua anacho.
Hujaomba, hujafanya kitu chochote. Muda mwingine ombeni.
Ombeni na nyinyi mtapewa.
Umaridadi huo. Mimi nikikwama na watu nawapigiaga simu, brother nisaidie bwana, nina shida ya shilingi 2000 tu hapa kakaangu. Nasaidiwa 2000, mimi maisha yangu yanasonga na yanaenda. Kwa hiyo kama naweza kupata hivyo, wewe unashindwa nini kuomba? Acha hiyo kujitengeneza kwamba eti wewe babu kubwa mkubwa kuliko mtu yoyote. Omba upewe, usikae kimya tu ukakaa ukategemea mtu mwingine atajua. Mimi nimesimama na huyu bwana, hajui kama mimi hapa gari yangu mafuta haina. Lakini ina maana kama mimi gari yangu haina mafuta, natakiwa nimwambie, bwana mimi bwana nimekwama bwana, mimi sijielewi.
Ndio.
Huyu bwana ataangalia bwana, mimi kwenye bajeti yangu bwana, hii shilingi 100 inakutosha. Ananipa shilingi 100 yangu nikitia mfukoni nikiongeza mafuta, maisha yanaenda. Kwa hiyo omba, usijitie umaridadi. Simba kilichowaponza ni umaridadi, alafu umaridadi wa kipumbavu. Mnakaa mna nani nani hivyo bila sababu zozote za msingi. Na nina uhakika hata ingetolewa hiyo safari ya watu wasafiri kwa pale Simba, pia mashabiki wale wenyewe haswa wa Simba wasingeweza kupata hiyo nafasi.
Mboto.
Mimi nakwambia Ahmed Ally angechagua watu wake 15 ambao kwenye familia yao, awe Simba awe Yanga awe nani, atakwenda. Mzee Mangungu angechagua watu wake, sijui nani angechagua watu wake, wangeenda Misri. Huo utaratibu upo Yanga, ndio maana nakwambia Yanga
Nimeona pale safari ya Yanga bwana, namuona Makame, namuona Frank Yanga, nimemuona Jimmy Kindoki, Mwalimu Yanga, nimemuona Godi, nimeona wale ambao wanaona kwenye hamasa, nimeona karibia wote.
mwalimu Godi, unawaona watu wengi, kuna Fobi, kuna mtu anaitwa Fobi yupo, kuna dada anaitwa Janet, kuna mtu anaitwa Sergeant.
Nimeona Fobi, ndio. Kuna Karo pia.
Kuna nakwambia watu wa Yanga wamekwenda wengi zaidi. Ile sasa Yanga wanaangalia kwamba tiketi zimetolewa ngapi? 100. Katika tiketi 100 sisi tunatakiwa tuwe na tiketi 20, alafu 80 tuwageni mashabiki wetu.
Pale Mboto ungekuwepo naye pale kwenye influencers.
Mimi tiketi yangu ilikuwepo. Tiketi yangu ilikuwepo. Tena kulikuwa na tiketi ya aina hizi. Naulizwa swali, utakwenda na ndege, utakwenda na basi? Kwenye ndege story hamna. Ningeenda tu kwa sababu sitaki kuchoka, basi nitaenda na ndege, nitatua pale fresh. Lakini kwenye basi pana story wewe. Tumeenda Rwanda, tumepiga story.
Story, ndio.
Tumezimwaga story mule, unaambiwa story zile, unajua ni mnazungumza vitu. Yani wewe unajisikia mpaka raha.
Ndio. Video fulani ndio.
Tunataka story, yani tunataka story. Watu mmeingia, mara mziki umepigwa, watu wameinuka, wamecheza, basi linaenda. Lakini kwenye ndege utainuka ucheze? Kama hajaja mhudumu akakwambia utaipindua ndege. Huko wote mmejaa huku. Kwa sababu tunatoka Algeria, watu walikuwa wanapiga piga story, wahudumu walikuwa wanakuja wanasema jamani, kila mtu sasa arudi.
Ile Algeria ulienda ile ya finali eh?
Nimeenda. Sasa kama ile nimeenda, nashindwaje mimi kwenda South Africa masaa 3? Lakini nilishindwa kwenda kwa sababu ya majukumu ya kazi.
Watu wa Huba wanakusubiri.
Huba huku inanihitaji, alafu bosi wangu mimi wa Huba ni Simba.
Nani Lamata au nani?
Bosi wangu mimi wa Huba Lamata yuko kwenye jua kali.
Uko jua kali.
Yeye ni yuko jua kali. Lamata anajua mpira.
Lamata.
Lamata hajui masuala ya mipira, hajui chochote.
Ajui chochote.
Hajui danadana, hajui Lamata. Kama unabisha mkamate Lamata, mwambie mpiga mpira hapa, acheze apige danadana, hawezi.
Ndio. Ndio.
Bosi wangu mimi anaitwa Azizi Mohamed.
Anaitwa nani? Azizi Mohamed.
Ni shabiki wa Simba.
Amwa.
Basi huyo mimi kila kukiwa na mechi ya Yanga inataka kuchezwa, napangwa kwenye ratiba ya shooting. Kila ikiwa ime nani, mimi napangwa kwenye ratiba ya shooting.
Bosi wa Uba huyo, DSTV pale.
Ndio huyo bwana huyo. Yeye ana desturi hiyo, ananipangaga hivyo, namwangalia. Alafu umecheza Simba unasikia eti unajua leo kamera sijui lenzi sijui.
Lenzi hamna.
Bosi mbabaifu. Ana tabia kama Salami. Lami girl.
Sijakuona mechi ya Mamelodi na Yanga, sijakuona mechi ya Sierra Belouizdad. Nikasema Mboto vipi?
Mechi ya Sierra Belouizdad sikuwepo, nilikuwa tunashoot, tuko hospitali moja tunashutia kule Masaki.
Ndio.
Tulikuwa tunashoot movie na tumemaliza saa 6 usiku, na nilikuwa hiyo siku nanungunika bosi ananisikia.
Ndio.
Alafu kafanya kama anisikii hivi yuko hivi. Nilianza kuzungumza usiku wake. Mechi ya Mamelodi niliingia, nikasema nitulie niangalie mpira, nimemaliza kuangalia mpira, nikaingia kwenye gari, nikaondoka.
Tumekukosa Mboto, tumekukosa content.
Kukosa ni mtu ambaye amekufa. Mimi sikufa, bado nipo.
Kweli tumekupata.
Kwa kifupi niseme ni kwamba Simba wanatakiwa kubadilika. Acheni kukiwa na mechi, acheni kuwazungumza Yanga. Zungumzieni yenu. Mkizungumza Yanga mnaipa nafasi, anayezungumzwa anapata nafasi ya kuwa juu zaidi. Matokeo yake kuna watu wakikaa wao wanaanza kutukana, akiwepo sijui labda wanamtukana Doto Magari au sijui wanamtukana sijui nani. Unapomtukana wewe unayemtukana unacho.
Bwana Mboto Haji, bwana ndugu yangu, shukrani sana. Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe. Umewambia watu kile ambacho unacho moyoni, nafikiri wamekusikiliza. Najua watu video zako bwana watazama watu wengi sana, watoto wa kike ndo wengi sana. Comment zinakuwa nyingi sana. Leo zungumza nao bwana.
Watu wa kike.
Watu wa kike wana comment sana kwenye video zako.
Bwana, yani mna comment sana kwenye video ambayo
Rudie. Rudie.
bana, nasikia watoto wa kike mnazungumza sana kwenye, yani mnatoa sana comment kwenye video zangu. Mna nini jamani? Sibu mje mnifuate tu mimi mwenyewe, mje mniseme kama au mniambie hivi. Acheni kwa habari za kucomment huko kwenye YouTube au Facebook au sijui wapi. Njoeni huku nifateni physical. Niambie bwana wewe bwana, wewe bwana hivi na hivi. Watoto wa kike tu. Mmejana dume, bakini na mashabiki wa Simba.
Bwana ndugu yangu, shukrani sana Haji Mboto. Mwanangu.